Lakini watu wengi wanaenda na maokoto. Mnaweza mkakaa sasa hivi shura, sawa ya wanachama wote mkapanga, jamani tufanye moja mbili tatu. Mwisho wa siku wale wale mnagawanyika pale pale, wanatoka wawili watatu, wanaenda wanapewa chochote, wakisharudi wanawakonvince watu wengine, ndio mnakuta mnapata nini? Mnapata mgawanyiko. Na hicho wanakitumia kwa sababu hii system aliitumia British. British alikuwa anatumia kitu kinachoitwa indirect rule system. Germany alikuwa anatumia direct rule. Germany alikuwa anakuja live, nyie hamuitaki Simba anatandika. Lakini yule British alikuwa anatumia indirect. Indirect maana yake yani kuna mtu anatawala on behalf of. Sio, umeelewa eh? Ndio akawa anachagua maliwali wale nini nini. Na huku sisi ndio tunachofanya uongozi wetu sasa hivi. Kwanza matawi wameagawa, ndio hii system ya divide and what and rule. Wameagawa matawi pale pale ndani ya tawi, mtu mwenye msimamo anamtenga. Umeelewa? Wale waliokuwa wanawafuata ndio wanawachukua, wanawapa maokoto, wanaendelea na nini na programu zao. Kwa hiyo matawi yamegawanyika, nguvu ya matawi sasa hivi haipo. Sawa eh? Unawezaje kupata Simba ambayo yenye slogan ya nguvu moja? Leo logo ya Simba sasa hivi ukiangalia ile slogan ya nguvu moja haipo. Inawezekana ikawa ndolana, logo imebadilishwa pale, ile ule msemo umefanya nini? Umeondolewa. Lakini Simba nguvu moja, Simba ya zamani unavyojua mimi, hata wagombane vipi, lakini wakishasema bwana, sasa tunaelekea kwenye kuanza msimu, wote wanakuwa kitu kimoja, inapigwa albadili kisomo, tayari tunaendelea na nini na Simba yetu. Hakuna mtu atakayesaliti Simba wala atakayechukua hongo wala atakayechukua rushwa. Lakini uongozi wa sasa hivi wanajifanya wazungu. Leo hata mambo ya Mungu, visomo vya Mungu hawavitaki, lakini hao hao wanaenda kwa nani? Kwa Mamposa wanaenda kuombewa, wengine wanamtafuta Sheikh Sharifu wanaombewa. Lakini kuiombea timu ya Simba na wachezaji wake kwa hichi kinachowakumba wachezaji leo, wachezaji wanakuja na profile zao vizuri, lakini wakishafika kwenye timu ya Simba CV zao zinafanya nini? Zinashuka. Mchezaji kama alitoka na goli 14, akifika Simba goli alioni. Hata sehemu ile bwana goli lile pale leo Onana eti goli alioni. Saido amecheza ligi Ufaransa, Ubelgiji. Hivi aliendaje huko? Ukacheze ligi za wazungu, ligi tatu, ucheze ligi 1, ucheze Belgium ligi, ucheze Turkish league. Alafu leo uje Tanzania uje kumalizia mpira ushindwe kufunga, yani asijue hengo. Wewe inawezekana? Kwa hiyo watu wanapigwa miba shehe. Sasa hii miba hii, viongozi wakiwa wanatafuta madaraka wanawatafuta waganga. Lakini wakishaingia kwenye madaraka wanajifanya wao eti haya mambo ya waganga waganga sijui nini, mambo ya visomo hizi Korani hawaijui. Umeona mziki huu? Lakini viongozi wa zamani, yani Bamchawi, Azali pamoja na kina Juma Salum, wale wote wale viongozi, kina Kaduguda, kina Hassan Dalali, wale wote walikuwa Simba kabla haijaanza msimu lazima kipigwe kisomo. Kila mtu anashikishwa buni, kila mtu anashikishwa chumvi, kila chumvi ya mawe, kila mtu lazima aweke buni kwenye chungu kinachowaka moto. Inapigwa albadili. Albadili imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Mnaapizana pale, hakuna unaapa, hakuna kuihujumu timu. Mchezaji anashikishwa buni. Wewe unafikiri kuna mchezaji angechukua chukua maokoto, lakini wanaogopa. Leo sasa hivi waite viongozi wa Simba wote wale, bwana kaeni hapo. Waambie bwana tunapiga albadili hapa, kila mtu ashike anuie hapa. Kama kuna kiongozi atakayekubali pale, au wachezaji kama kuna wachezaji watakayekubali. Hebu angalia leo hii wachezaji wa Simba, Mgunda sikakabidhiwa timu. Mgunda mimi naona anapoa gunia la lawama kwa sababu wachezaji wenyewe wanajivunja. Chama kajivunja kashaondoka yuko Zambia, Miquissone kajivunja yuko Msumbiji. Umeelewa bwana? Haya, Kibu Denis naye kajivunja juzi. Haya, ukija huyu nani? Huyu Shomari Kapombe naye kajivunja. Haya, ukienda Inonga kajivunja. Wachezaji muhimu wote. Umeelewa? Wote wamefanya nini? Wamejivunja. Na maana Mgunda sasa hivi yeye anafanya kazi na kikosi cha pili, lakini timu yote inajivunja. Sasa tatizo ni nini? Ndio hapa tunasema sisi tunapoongea kuhusu viongozi wetu, tunapoambia wajitathmini, nyinyi jamani msingilie. Wewe ni afadhali ukanyamaza kimya kuliko kuita mic kama hizi. Unaanza tena watu wengine wanakutaja mpaka jina. Kuna mwamba mmoja nimemwona mwananitaja mpaka jina. Eti huyu GB sijui nini sijui kitu gani sijui mbona tumechukua kombe la Muungano. Kombe la Muungano, kikombe kile, kuna kikombe cha timu mbili. Yanga angetia mguu kule, unafikiri ile kombe tungechukua lile? Wewe unafanya masiala, angekuja kule Yanga, alafu na yeye angekuwa analipambania lile kombe. Sasa wewe umemfunga sijui kitu nani sijui JK nini sijui umemfunga sijui nani. Azam ndo ile, alafu unasema eti umechukua kikombe. Mechi mbili eti tayari ushalizika eti Simba ndo hii, Simba ndo bora. Wewe GB huna lolote. Mimi naongelea target za klabu bingwa, naongelea target za mashindano ya CAF. Mimi siongelei ligi ya ndani. Vikombe vya ndani Simba kasha. Hilo kombe la Muungano Simba ndo anaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Mpaka lile kombe linakufa Simba ndo timu ya mwisho kuchukua. Sasa wewe utashangaa kuchukua tena kesho nani juzi hapa. Kombe la ligi Simba ashachukua mara 26. Umeelewa? Ingawa anaambua mara 24, lakini mimi ninachojua Simba kachukua mara 26. Mimi nina rokoo nzima tangu ligi imeanza, tangu Sunderland imeanza ndio timu ya kwanza kuchukua kombe mara mbili mfululizo. 65 anachukua Sunderland, 66 anachukua Sunderland. Umeelewa? Lakini leo unaambua Yanga ndo kachukua mara 29 sijui nini, hamna.
Ukichukua hiyo mara 29 ukijumlisha na 22, ukichukua na vilabu vingine vyote vilivyochukua, ukijumlisha upati mwaka elfu upati 20 20 24 uipati. Lakini Simba mimi ninachojua amechukua mara 26 lile kombe. Sasa hivi una ugeni kweli wa kombe la ligi? Tuangalie target yetu kule, ndio tunapoangalia sisi. Sasa sisi tunapozungumza kuirekebisha timu tupate timu bora kuelekea kule, wao wanasema nini? Wanasema wao tushachukua kombe la Muungano. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wenzangu, bado hatujamaliza, tuna kazi kubwa sana ya kuijenga Simba iliyokuwa bora. Otherwise Simba itapotea kama ilivyopotea Enyimba, matokeo yake tutarudi mtaani, itakuwa kama kina Pamba. Pamba miaka 23 ndio kwanza amerudi wapi? Amerudi juu.